Jamani, tumerudi tena, tumerudi tena. Adhabu ya leo, adhabu ya leo ambayo tulionayo hapa ya kuvuka kwa mitumbu, kuvuka kwa maboti hapa Ilagala, tumepata neema nyingine, mama amejifungulia kwenye mtumbu. Tumepata neema nyingine, mama amejifungulia kwenye mtumbu. Mpaka dakika hii tumepata katoto na wanaendelea na shughuli wakina mama hapa ili waweze kumsaidia, ili waweze kumsaidia. Kwa wanamsaidia mama hapa kuhusu kujifungua. Imejifungua katoto kadogo kadogo, kamepatikana katoto kachanga. Mpaka dakika hii tumezalisha mama hapa kwenye boti letu hili, mpaka dakika hii amejifungulia humu. Jamani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, hebu mtufanyie umuhimu wa kivuko. Sisi watu wa Kigoma Kusini tunateseka, tunaathirika, tunapata shida kwa kweli. Staili hizi zinaumiza kabisa moyo, tunanyima matumaini wa Tanzania. Tusaidieni tupate kivuko. Angalia wanavyojifungua kina mama wajane, kina mama wajasiriamali wanamzalisha mwenzao hapa kwenye wamemweka kwenye mtumbu mdogo, wako wanamsaidia mwenzao, wanamsaidia mwenzao. Angalia boti yetu ni hili, ni kubwa kweli, zuri na maboya zaidi ya 40, lakini kiukweli sio usafiri salama. Tunaomba juhudi za makusudi zifanyike. Tuna magari ya Saratoga yale kule ambayo yako mpaka dakika hii yanavusha watu kwenda Kalia. Tunateseka kwa kweli. Tusaidieni sana Kigoma Kusini, tupate daraja. Rais wetu mpendwa, tusaidie kwa jambo hili kwa kweli. Tunateseka sana, asanteni sana. Jamani, tumerudi tena, tumerudi tena. Adhabu ya leo, adhabu ya leo ambayo tulionayo hapa ya kuvuka kwa mitumbu, kuvuka kwa maboti hapa Ilagala, tumepata neema nyingine, mama amejifungulia kwenye mtumbu. Tumepata neema nyingine, mama amejifungulia kwenye mtumbu. Mpaka dakika hii tumepata katoto na wanaendelea na shughuli wakina mama hapa ili waweze kumsaidia, ili waweze kumsaidia. Kwa wanamsaidia mama hapa kuhusu kujifungua. Imejifungua katoto kadogo kadogo, kamepatikana katoto kachanga. Mpaka dakika hii tumezalisha mama hapa kwenye boti letu hili, mpaka dakika hii amejifungulia humu. Jamani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, hebu mtufanyie umuhimu wa kivuko. Sisi watu wa Kigoma Kusini tunateseka, tunaathirika, tunapata shida kwa kweli. Staili hizi zina